Naitwa Apostle Oscar Obed, natokea Mbeya. Nina mke na watoto wawili. Nimefurahi sana kuona. Niliwamisi sana kwa kweli. Ilitokea ghafla tu, ilikuwa siku ya Jumatatu, nikapata tu taarifa za mzee yuko hivi na vile, nikaamua kukimbia mara moja kwenda huko, nikamwaga visionea na mama, nikakimbia kwenda huko. Lakini ashukuriwe Mungu wa uzima, amemrejesha tena mzee wangu katika uzima mkamilifu. Yeah. Niseme hivi kama ambavyo alikuwa anaendelea kuongea Jitu kwamba wewe sio mtu wa kawaida, na iko hivyo. Kubwa ni badiliko la ndani yako. Usigombane na kinachoendelea nje, ila gombana na kinachoendelea ndani yako. Ndani yako ikichange, nje yako lazima ichange. Kuna kitu kimoja nitakiongea, nitamkaribisha mzee wa Neema. Kimekuwa very serious kwangu. Sikujua kwa nini tangu asubuhi nimekuwa naogelea hapo. Wakati nimefika, mzee wa Neema akaniambia, bwana Apostle, utasema maneno ya uzima kidogo. Na nikafurahi Jitu ametangulia kuongea. Maisha katika Mungu sio maigizo. Maisha katika Mungu ni kitu very serious. Nitasema kitu kimoja wakati naongea hii kwa kifupi, alafu nikuachie. Kwangu mimi, moja kati ya vitu ambavyo namheshimu sana mama wa Neema na mzee wa Neema ni ule uwezo wa kutumia hela yao katika vipindi kwa ajili ya gospel na sio Grace Product. Naeleweka nasema? Ile hela hakuna mtu amewafunga mashati kwamba waitoe waitumie kwa ajili ya gospel. Ila kuna nia fulani ambayo imo ndani yao ambayo haiwaachi kuichezea hiyo hela kwa sababu ya lile kusudi walilobeba ndani yao. Ndio maana anajikuta anapeleka hiyo hela kila wakati Clouds TV na Channel 10. Kuna nia fulani ndani yake ya kutamani kuona kile ambacho anakiongea kikitokea. Naeleweka anachosema eh? Kuna ile nia. Ingekuwa ukifanya hivyo afu kuna faida fulani unapata, tungesema naitafuta nini? Faida anayopata. Lakini ile hela ni kama mtu anaichukua anaitumbukiza shimoni. Of course, neno la Kristo linaahidi faida kwake, lakini hasa hiyo faida ni kwa imani. Yaani inapatikana kwa nini? Kwa imani. Sio kitu ambacho unaweza kumuonyesha mtu kwamba faida ni hii hapa. Yaani ni kitu unatembea kwa imani, hata kama kitatokea kwenye mwili huu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimevithamini sana kwao na ambavyo hata mimi vinanishika ni ile nia. Hata waliponipokea kufanya ministry pamoja nao ni ile nia kwamba tunaongea kitu fulani cha aina moja ambacho tunatamani Tanzania ifahamu, isikie kuhusu hicho. So apostle, tufanye kazi. Na hata kupewa gari ni ile nia kwamba bwana, turahisishe mzunguko wako, utatumia hii gari. Naeleweka nasema? Watakatifu wengi mmesahau kwa kila mfanyacho nyuma yake kwamba nia yako ndio inaamua umefanya kwa ajili ya nini. Naeleweka nachosema? Nimesema ndio kitu very serious. Niseme hivi, nilikuwa naandika hapo, ilikuja nilikuwa naandika, niko busy. Nikasema nikikaribishwa ndayasema ya maneno. Kichwa cha hii message fupi tu nimeandika uchawi wa matendo mema. Mwambie jirani yako uchawi wa matendo mema.
Hakuna uchawi mbaya duniani kama uchawi wa matendo mema. Narudia tena, hakuna uchawi mbaya ambao unawaumiza wengi kama uchawi wa matendo mema. Ni wale tu wenye macho ya Mungu ndio wanaweza kaona nyuma kwamba kwa nini ananifanyia mema kiasi hiki. Naelewa nasema. Ushaona binti unaletewa hela, yaani mtu tunakutana naye mnasalimiana, afu anakuambia bwana ya nauli, afu moyoni una sita kupokea. Lakini anachokufanyia si ni kitu chema, si anakupa hela ya nauli. Kwa nini moyoni una sita kupokea? Kwa nini? Spirit yako inachungulia nia yake kwamba ni kweli tendo analonifanyia ni zuri, ananisaidia nipate nini? Nauli. Lakini nia yake ya kunipa nipate nauli, anisaidie, nia yake nini? Naelewa anachosema. Ndio maana sio kila mtu anapofanyia wema usherekee tu wema bila kuwa na jicho la kuangalia nyuma ya kwa nini huyu ananifanyia wema, kwa nini huyu anafanya haya mema anayofanya. Nasikika anachosema, eh? Hakuna sema nia ni kitu ambacho si wengi wanakitilia maanani, lakini ndio kinafunua roho ya namna gani inatenda kazi ndani yako. Uchawi hasa uko nyuma ya nia isiyo sahihi iliyojificha nyuma ya matendo mema ambayo huweza kufanya mbele za watu. Kwa nini unafanya mema? Kwa nini unafanya mema? Ukifanya mema kwa sababu unajua kwamba mimi nimeumbwa ndani ya Kristo ili nitende mema ambayo ilitengenezwa tokea awali, you are right. Kwa nini? Kwa sababu sina choice. Naeleweka ninachosema, eh? Kuna wale ambao katika Kristo tumeumbwa ili tutende mema. Nikisema umeumbwa ili utende mema, ni kama ambavyo wewe umeumbwa kuwa mwanaume, wewe utazalisha, hautazaa. Haitakuja siku moja itokee mwanaume akazaa, haitakuja itokee. Na haitakuja siku moja itokee mwanamke akazalisha, haitakuja ifanye nini? Itokee. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu ameumbwa vile. Huyu ameumbwa azae, huyu ameumbwa azalishe. Ndivyo hata katika wema, sio jambo ambalo tunalifanya kwa sababu fulani. Tunafanya kwa sababu no way out. Ndivyo nilivyo. Yaani nimeumbwa kuwa mwema. Ni kama mwanamke anapozaa, ameumbwa kuzaa. Si kuna mtu ananielewa point yangu ninayosema hapo? Yaani nimeumbwa nizae. Mwanamke, yaani nimeumbwa. Moja kati ya vitu ambavyo vimo ndani ya asili yangu ni kuumbwa kufanya nini? Kuzaa. Ndivyo wanavyosema matendo mema. Lakini matendo mema ni nguvu mbaya ya uchawi kwa watu ambao sio jambo lililoumbwa ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo jepesi kwa mtu wa kawaida kuamini na kudanganyika. Sababu watu wengi huamini mema yanamfunua kwamba huyu mtu ni mwema, ila sio mema wakati wote yanamfunua mtu kwamba ni mwema. Niliwahi kusema, nakumbuka siku moja nikasema watu wote wengi wanaoanzisha, naweza kusema robo tatu ya wengi wanaanzisha NGO za watoto yatima. Jambo wanalofanya ni jema na kila mmoja ulifurahia, lakini nia yao nyuma ya wanachofanya ni nini? Yaani maana mtu kakaa akajua kabisa ili kupata hela za wazungu lazima uanzishe NGO ambayo italeta watoto yatima. Yaani wale watoto yatima wazungu wakiwaona wanatuma hela bila shida. Na wazungu wanatuma hela, ni kweli. Mara nyingi nimekuwa nikienda mahali fulani kwa watoto yatima, na hata watoto wengine wakaniomba kwamba niwe baba yao. Moja ya vitu walikuwa wanalalamika kwangu, wanasema tunaletewa vitu vingi lakini havifiki kwetu, vinaishia kwa matron anayetusimamia, anaenda navyo nyumbani. Unaweza ukaiona nia ya huyu mtu kwamba kwa nini anafanya hiki. Amejua akifanya hiki lazima watu watapitisha misaada, watapitisha vitu na yeye ataishi kutokea hapo. Lakini nia yake hasa sio kuona hao watoto kwamba mimi niwe mama yao, mimi niwe baba yao. Kwa nini? Hawana baba, hawana mtu wa kumwambia ni sina kalamu. Shuleni wameniambia Niende na kalamu, sina. Ila mimi nifanyike kama mama kwao. Ninaeleweka ninachosema? Hata kuna wakati Yuda aliwaambia, wakati yule mwanamke amevunja kibweta kile cha mafuta anapaka kwenye miguu ya Yesu, asema, kwa nini kupoteza marhamu ya gharama namna hii? Tungeiuza. Ukisoma Yohana 12, tungeiuza tukawapa maskini, ingewasaidia. Lakini ukisoma maandiko anasema Yuda alisema vile si kwamba alikuwa na nia ya kusaidia maskini, ila alijua kwamba ile hela ikiuzwa itaingia kwenye mfuko wake na ataiba, kwa sababu Yuda alikuwa mwizi. Sio, inaeleweka ninavyosema kuhusu nia? Mnanielewa wapenzi ninavyosema kuhusu nia? Ni kitu very serious. Mimi sitishwi na mtu anavyotenda mema, ila mara nyingi huwa anapekua nia yake, kwa nini anafanya mema. Nikiona jema analolifanya halina faida yoyote kwa watu katika namna ya mwili, nasema wow, this is God. Ndio maana mwanzo nikasema mzee wa Neema na mama wanapotoa ile hela, ukifuatilia haina mzunguko wote ambao inarudi nyuma kwamba inawalipa kitu fulani zaidi ya kuamini. Lakini kuna vitu navifanya kwa sababu na benefit katika mwili. Lakini nafanya vitu fulani ambavyo ni vyema na watu watavifurahia, ila kwenye mwili kuna benefit fulani nazitafuta na nazipata. Mwambie jirani yako, ukifanya namna hiyo acha uchawi. Mwambie tuache kulogana. Kwa sababu mimi naye kutazama na kuona unafanya nini mema na kupokea kama mtu mwema, kumbe unaniloga mind yangu. Naeleweka anachosema? Mwambie jirani yako tusilogane kwa matendo mema. Uchawi mwingine wa watu wanaofanya hivyo wakati wote. Unajua, sikiliza. Bwana akamwambia Kaini, ukitenda mema hautapata kibali mbele zangu. Mimi nataka kibali kwa mama wa Neema. Sina haja ya kusema yule mdada visuruali vyake vile vile. Huo ni uchawi. Naelewa anachosema. Yaani mimi ninavyomletea huyu maneno machafu kwa ajili ya yule mtu mwingine ili mimi anione mzuri kwake ni nini? Ni uchawi. Mimi nikitaka kukubalika na kupata kibali kwake, kuna mema ambayo nikiyafanya hata nikwepa huyu mama. Naelewa anachosema. Kuna mema ambayo mimi nikiyatenda kwake, mimi nikiondoka tu nasikia, Apostle uko wapi? Kwa nini ananiuliza niko wapi? Kwa sababu anakumbuka yale mema anayoyatenda yanaongea na yeye. Na kuna wakati anaona kabisa kwamba angekuwepo angefanya hiki, angefanya kile, angefanya kile. Ona sasa hivi vimekaa vilivyokaa. Ninaeleweka anachosema? Fanya tu mema utapata kibali. Naeleweka anachosema? Nasema fanya tu mema utapata kibali. Mwambie jirani yako tusichafuane bwana, mchezo gani huo? Yeah. Tusichafuane. Mimi ni ndugu yako. Kama umemwamini Kristo basi mimi ni ndugu yako. Kwa nini unichafue mimi ili kupata kibali mahali fulani? Kuwa mwema tu. Kuwa mwema tu. Ukiwa mwema utapata kibali. Ukiwa mwema kwenye yale Mungu anayosema utapata kibali kwa Mungu. Ukiwa mwema kwa watu wanaokuzunguka utapata kibali kwa nani? Kwa watu. Acha uchawi. Sio mchawi tu. Kwa nini tunalogana? Yaani unajua kuna mtu akitokea tunasema leo sijui anakuja na nini. Alafu hata ataongea mambo yote kule, lakini wewe kwa sababu umemzoea unamsubiri kwamba huyu bado hajaongea. Yaani ataongea hata nusu saa, saa nzima, ila unasema bado hajaongea kwa sababu unamjuaga anavyoviongeaga. Hapo sasa hivi umemuona mzee Mika, unasema sasa ameanza kuongea. Akishaanza hapo unaona sasa ameanza kuongea. Ehe, imekuwaje?
Ndio hii ndio wito ulioitiwa. Kamata mkono jirani yako, mwambie usoni, mwambie umeitwa kuongea Kristo na sio watu. Mwambie tuache kuchafuana. Mwambie usipende sifa za kijinga. Amen. Ninawapenda sana. Mbeya wamewasalimia na nimefurahi kuwaona.